Hata nikikwambia isaidii chochote.
Mama mdogo, mimi sio mdogo kiivo. Kwamba kitu kikikutokea unashindwa kuniambia, sio kweli.
Mwanangu umbowe uone. Weka neti.
Kwa kila siku Kitete niweke mimi neti, kila siku niweke mimi. Mbona shinda kuweka? Eh? Au na kitu nakivizia?
Sema tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Yaani shangazi yako mwanangu kanikanyagia kinoma kwa shemeji. Yaani tumekaa tumeongea sisi wawili. Sawa? Nimemtongoza nini fresh. Lakini yaani cha ajabu kaenda kumwambia nani? Kaenda kumwambia dada yake.
Taarifa zako zote Kitete ninazo. Yaani baka kuja kuongea mimi nimeshaambiwa yote. Kwanzia hey mpaka tuzedi. Yaani shangazi yangu mimi kukatalia unakuja kuniambia mimi yote yo shangazi yako bana kanikatalia, nimemfuata kanikatalia. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Unataka kunifanya mimi ndo mbadala wake?
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua yalosemwa mina
Wewe niambie unalilia nini?
Hapana Fifi. Muda ukifikia nitakwambia. Siwezi kukwambia.
Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya.
Ila mimi nimekwambia hivi, sio kama kwa ubaya. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Koma koma Kitete, usiniambie wewe ndugu yangu, mimi sio ndugu yako. Sawa koma kabisa, naomba usini. Wewe Kitete, mimi sio ndugu yako. Umwacha milola ndugu zako, mimi sio ndugu yako. Wewe nisikilize. Mimi sio ndugu yako na hata kaka yako mimi hanihusu hata kidogo. Mimi yule si ndugu yangu. Haiwezekani eti mimi anilazi humu kwenye nyumba. Sasa nimetoka pagumu. Eti leo nilazi na kibatari enda kulala kwenye nyumba sio gorofa sio nini mfano wa gorofa. Mimi upumbavu mimi sifanyi. Na akileta upumbavu kama mimi naondoka zangu. Mama yangu. Nimetoka pagumu mjomba, lakini sio humu. Kwanza naomba shuka langu. Naomba shuka langu. Nipo chini hapa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje mke wangu.
Umefanya nini?
Nilienda kupunga upepo tu nje.
Hmm?
Nilienda kupunga upepo tu.
Hivi na mimi akili sina. Unanichukulia mimi za mpunga. Za momo sijitambui wala sijielewi. Uende ukapunga upepo. Lile feni pale na kazi gani?
Sasa unazungumzia feni mke wangu. Hivi hujui kama mafua yananisumbua? Please.
Mafua yanakusumbua ukaenda nje kupunga upepo, sawa? Unachokitaka utakipata kwa wakati. Si umeenda kupunga upepo? Acha mimi nilale.
Dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua yalosemwa mina yaona. Baba na mama mlale salama, dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu.
Mke wangu. Kuna malala mageukia huko.
Kwa unataka nini? Unataka nini kwangu? Si umeenda nje kupata upepo? Nenda endelea na kuendelea na uendelee tena. Na haishii hapa. Kama tulivyopanga maisha yetu, kila mtu Apambane na hali yake. Kila mtu aishi anavyoweza. Ndio mpaka hapa kitandani tumewekeana mipaka. Kwako huko, kwangu huko. Shida iko wapi baba? Unashindwa kujishikilia? Mshikilie mtoto wa kiume. Niache mwanangu. Alafu nalea.
Tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu,
Hamisa. Hamisa. Sinaongea na wewe. Hivi unajua ni usiku wa manane? Ni nini kinachokuliza? Eh? Niambie basi.
Dada, nataka kwenda nyumbani.
Hmm?
Nataka kwenda nyumbani.
Hamisa. Sasa uende nyumbani unataka mimi nikaonekane nina hila, si ndio hivyo? Nakutesa?
Dada, mimi naomba niende nyumbani kwa sababu anaendelea humu ndani nishakwambia zaidi ya mara moja.
Aya, pole. Naomba usifike mbali. Mimi nitalifanyia kazi swala lako kuanzia sasa. Umenielewa? Na huyu mpuuzi nishamjua. Nitalifanyia kazi kwa wakati.
Wanasema mkubwa kilio juu kuna jambo. Je, ulijaribu kumuuliza labda hajakwambia chochote kile?
Nilimuuliza lakini hakunipa jibu.
Kuna kitu naanza kukiweka kichwani. Unajua jana usiku tumegombana sana Kitete humu ndani. Kitete anaanza kuniambia eti oh, mimi bwana nimemfuata shangazi yako nimemtongoza, baada ya kumtongoza eti oh shangazi yako mimi kanikatalia. Tena nikamwambia wewe una akili? Eti anamfuata shangazi yangu mimi? Alafu anakuja kuniambia eti nimemfuata shangazi yako, nikamwambia, nikagombana naye sana. Kwa hiyo huenda hayo mambo labda kayaweka kichwani. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule kifulu kunyu kama yule akamfuata, akamwambia bwana mimi nakupenda, anampa nini? Cha kumpa hamna. Yeye mwenyewe bado analishwa na kaka yake hapa. Leo mimi nakupenda. Wewe anatulilia hicho.
Kwa hiyo sasa kaka, tunafanyaje ili tumsaidie mama mdogo aondokane kabisa na hayo mawazo?
Sasa hapa inabidi tupambane wenyewe, tufanye tuangalie kwamba tunaingilia wapi, tupambane. Tusipopambana hapa tutakuja kufia hapa hapa.
makovu, makovu yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na
Mama mdogo alienda chooni. Baada ya kurudi alirudi analia.
Alikuwa analilia nini?
Nilimuuliza lakini hakutaka kunijibu.
Kwa hiyo hajakwambia chochote kinachomsumbua?
Hapana, hajaniambia.
watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea
Ah, sawa. Basi mimi nitajaribu kumuita kumuuliza mimi mwenyewe.
ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda
Hamisa. Hamisa. Shida nini tena? Eh? Bado nali yale ya jana tu. Hmm? Naomba nisikilize basi Hamisa. Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Hakuna jambo lolote ulomfikishia dada yako kuhusu tukio lilotokea jana? Eh?
Au unadhani ni rahisi?
Wewe sijakuelewa. Unamaanisha nini? Kwamba umemfikishia lolote?
Shemeji, siwezi kumwambia chochote kile dada, kwa sababu cha kwanza namheshimu dada yangu. Alafu namwambia nini, namwambiaje yani? Namwangalia jinsi ninavyomwambia. Nakuomba sana, nakuomba. Nakuomba ni hata ikiwezekana nikupigie hata magoti. Naomba hili swala lisijirudie tena. Nakuomba iwe mwisho jana, nakuomba.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi bado nina hisia na wewe.
Wewe unajielewa kweli wewe? Yaani hata kama umenizidi umri lakini nakuuliza unajielewa wewe? Shemeji, kama umenichoka kwenye nyumba yako naomba unirudishe nyumbani kwetu. Mimi niende tu nyumbani, mimi siwezi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila futa machozi basi. Unaelewa? Hamisa. Futa machozi basi, tufanye maisha. Umeelewa?
Sawa, nenda.
Watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya, ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya, dunia tambara bovu, makovu, makovu yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha, najipe mali yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha, najipe mali yatakwisha haya.
Oa, wewe. Hebu kaa vizuri huko. Hivi wewe hauna kifua? Wanawake wameambiwa vifua, sisi tumeambiwa kolomeo. Sasa nashangaa eti vitu kidogo tu umeanza kutangaza nyumba nzima. Shemeji anajua, kaka anajua, mpaka kale katoto kadogo kale ka mwisho kanajua kama nimekutongoza.
Oa, yaani leo nimeamka vibaya. Yaani siko sawa kabisa, kwa naomba usiniongezee stress.
Baada ya kuona zile speech zangu zilivyokufikia, si ndio? Sasa sikiliza. Kama ulipata uwezo wa kutangaza nyumba nzima mimi nimekutongoza, nataka nipate huo ujasiri wako huo huo utangaze tena nyumba nzima kwamba nimekubaka. Leo nakubaka.
Bwana niache.